Kumbe mimi nilikuombea msamaha bure. Sasa ili nikuoneshe kama mimi mtu nzima na najielewa, ngoja nikumbue. We pacha! Pacha, hebu njoo. Hawashtuka nini? Wewe si ulisema umeachana naye huyu? Sasa anasemaje? Mpemba, fanya lolote lile. Mwanzo mimi nilikuwa namuonea huruma na muombea msamaha. Fanya lolote liwalo ndaliwe.
Kusema kweli kaka, mimi sijamuita, nimeshaachana naye, kaja mwenyewe, mimi sijamuita kaka.
Afadhali pacha umeliona. Nilikuwa mimi nikiongea naonekana mimi mtata, naonekana mie nini, eh? Usi shemeji yetu kashakuwa familia. Unatugongea mdogo wetu. Eh? Shemeji kwa na amani. Mimi namuomba dakika moja na kikao naye falaka. Eh?
Oh, Mpemba.
Mbona kwa nkali sasa? Dada relax, sawa eh? Ha.
Bora ulivyoyayuka naye, maana huyu mtoto hasikii. Nikusikie nyoko ndo utanjua mimi nani. Mara ya kwanza nimekuombea msamaha, umerudia unasema kaja mwenyewe. Haya, naomba katulie zako ndani, yule mwacha azurulishwe huko. Mimi namjua ndugu yangu hana kazi mbovu.
Shemeji, hii ndio sema yenyewe nilokuambia. We shemeji yetu lazima ubebe majukumu. Au wasemaje shem kama shem?
Mimi sina shida, wewe tu. Sema unataka nini?
Eh. Mimi nataka vitu vya kachamembari. Unajua kachamembari wewe?
Vinyanya nyanya.
Ehe, matunguu, matungule, mavitu tele. Ha madogo madogo haya.
Mimi nikajua nataka vitu vikubwa, kumbe vinyanya nyanya, vitunguu. Chukua tu wewe, jihudumie tu shemeji yangu.
Hamna shida, wewe utajua Mpemba sifanze. Unaona nyanya?
Eh.
Endelea tufanya muamala kwenye simu ili ya kulipia hapo.
Bosi Mpemba, wewe chagua tu hapo. Baada hapo mimi nitakupiga mahesabu, nitaangalia kiasi gani afu mtalipia, msiwe na wasiwasi.
Ah, achague sio? Au kwa sababu lipii wewe. Kwa hiyo anakutoka tu. Chagua chagua. Angalia nisije kukuchagua mpaka wewe mbwa wewe.
Hashemeji, mbona unatoa maneno hivyo makali? Eh? Kwa mimi ninavyochagua wewe waumia? Eh? Au wampinga?
Hamna shemeji, mimi sikupingi mimi na wewe tena. Shemeji.
Shemu kama shemu.
Eh, wewe chagua chagua mazagazaga hapo sasa. Ngoja mimi nikatoe hela pale mbele kwanza.
Eh. Hawe nenda miro yangu nyeupe.
Na kuwa na amani, wewe chagua tu shemeji.
Hashemu.
Mbona unaweza kuwa mbadala dada yako wewe?
Eh? Wewe hunjui mie. Hizi naona nachelewa. Wewe hunjui Mpemba wewe. Si kwa tuwete. Hii slope kama mlima hii inaitwa Kitonga. Hauntakunywa uji, huntakula pishori. Hizi nyanya sichukui. Mafuta haya. Antalia fenesi haya mimi. Ah, shemeji weye.
Ah. Ushemeji, yani mimi usisema unachukua nyanya tu, umechukua vitu vyote vya nini sasa? Ah. Unapenda mtelezo, sasa ndo mambo gani hayo sasa na wewe Mpemba bwana rafiki yangu?
Hasa ile nyanya peke yake amesikia mimi kuku.
Sasa ndo vitu vyote nikomoe.
Hawe shemeji yangu, si nitafunia dadangu weye.
Ah, kimfano sasa.
Eh.
Dada yako akifa unaruhusiwa, utakubali kukaa na mimi wewe?
Hata kwa matanga. Mwasema?
Sijasikia au dharau.
Shenzi weye. Mjiandae tusafiri hapa.
Oh, msafirije mjanipa hela yangu, eh? Kwani bosi nani hapa? Mbona mnanichanganya Mpemba? Vipi? Mbona siwaelewi?
Hamuza duka, kwambie kitu hivyo. Mimi hapa sina hata kipande Mpemba, nkomie na kofia yangu tu. Analipa huyu hapa shemeji yangu, mmekuja kunkomoa.
Ah.
Shamfahamu nini? Hambishia mie. Mie hali yangu ya nkunga nkijikuna tokaunga. Nimekuja kunkomoa nilikuwepo.
Ai! Sasa Mpemba, mbona umeniacha sasa rafiki yangu? Eh, mbona umeniacha tu hapa unaniachia msala bwana da.
Oa, nipe changu nitakuitia mwizi sasa hivi hapa mwanangu. Hizo piga zangu za kicheche mimi sizielewi wala nini maandishi wala nini mwanangu.
Usinijazie nzi blaza, mimi lako nakulipa, mimi na hela nyingi mbwa wewe. Unasumbua sumbua. Hey, Mpemba huyo hapo.
Oa, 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 oa. Oa, sema nini mwanangu? Mimi nitakukamata tu mwanangu. Wewe.
Ah. Ah. Da. Hii misala mingine hii rafiki yangu hii. Da. Ah, nimechoka mwili mzima.
Ah, shemeji weye, wanchoka eh?
Ndio nimechoka. Wewe unafikiri msala unaacha mdogo ule? Mimi mwenyewe nimeukimbia. Acha tamaa. Nakwambia wewe utalipa yule.
Salala. Nlipe hivyo jisikia vizuri hivyo. We shemeji yangu nitafunia dadangu. Mimi natakiwa nseleleke nile vya slope tu yani. Namwachia Sara shemeji anlipa, nchukua gari anlipa, nchukua kiwanja anlipa. Haya ndo maisha niliyochagua.
Aha. Kwa hiyo dada yako umemfanya mtaji, si ndio? Sasa ngoja nikuchane, maana sisi watoto wa kiume. Ukiendekeza tabia kama hizo, utakuja kupaka watu wa mjini hapa.
Wasemaje wewe? Ha?
Umpakate mie weye. Ama kweli laana imejawa na walana wake. Wewe kumpakata shemeji yako nitakuvulia nsuli wewe upate laana. Hunjui mie hivyo.
Wewe kwa unani mind ni mind tu, lakini mimi nakuchana kweli kama mwanamume mwenzangu. Hapo shemeji nimeweka pembeni. Kuna jela na guest.
Ha! Mpemba umetukanwa, Mpemba umetukanwa. Yaani wewe kidomo beku, kuuliza swali moja. Wamtaka mdogo wangu huntaki?
Mimi dada yako namtaka. Ila sometimes shemeji unaitadharau, afu depo hizo mimi sifagilii wala nini. Nikuchane tu ukweli yani.
Nakwambia hivi, utake usitake mimi sinjali. Shamfanyia shopping ya leo imeanza na mchele, kesho nataka Kajalawani Land Rover, sawa? Ehe, shamaliza. Bora mie ungenikuta ndugu yangu achai kwambia nataka apartment Masaki. Nilikuwepo.
Yeyu. Sema nini Mpemba? Chunga, tamaa mbaya, utagongwa huyo.
Haya, nani anagongwa?
Ah, mnasema wewe bwana.
Dadangu wamtaka untaki?
Namtaka.
Shenzi wewe.
Yayu. Sikusha kwa mbaya. Kwa niondoke zangu tu.
Mimi nimebarikiwa uchawi, yeye kabarikiwa mdomo, maana handomo tafrani yule.
Hana nana mdomo. Nakuuliza we Mpemba, nana na mdomo? Hawansengenya, si ndio? Takupiga zongo la Tanga weye, Zanzibar hakuna hilo. Wajishaue tu.
Hebu nitokee huko. Maana ona nkaa kimya wanipanda kichwani. Hunjui kama mimi nimekuzidi kwa uchawi weye. Maana naona wanipanda sasa we kichwani.
Hampemba utaniwi. Ankujaza kidogo tu aja juu tele. Tuachane na hiyo mada. Najua kwa uchawi simkuwezi weye.
Hebu hivyo vitu umetoka navyo wapi wewe? Kwanza mniambie hivyo vitu hao umepata wapi?
Hivi vitu bwana, nulishaleshe meji yako. Anjifanyie sibedeshe tu atumgongea dada yetu. Nikaenda pale ntia hasara. Nikayayuka yayu, nikamuuliza nitaka dada yetu ntaki. Anantaka sijui nini. Ha, mimi nikayayuka. Ndio hivi nataka tule mchele leo.
Hujakoma wenyama weye. Uchawi wautumiaje? Kwa hiyo enda kudhulumu mtoto wa watu hata kama nkugongea dadako. Dadako si nitaka mwenyewe chapati. Dadako nitaka mwenyewe chapati, enda kumlipisha mtu wa watu wenga akili kweli? Ndio maana hukupewa uchawi basi. Mimi ngoja niondoke. Naenda kwanza salimu, kuna mtu ende nimuone alafu nitarejea, sawa?
Hampemba mbwembwe huyu. Hasa nkuyayuka gani huko? Hambize weye. Hangoja mie nikapike pisholi yangu ya zabibu mie. Sasa leo ndo nitajua yupi snitch kati ya yule anayemtafunia mdogo wangu au yule anayemtafunia mke wangu. Ngoja nicheze na akili zao leo.
Shaka, mume wangu,
Nani?
mume wangu,
Nani? Sitaki tena mke wa mtu. Na maisha yangu sitaki stress tena, umeshanielewa?
naomba unisamehe Shaka.
Wewe usishike wewe bwana, usiniteje naba bwana wewe. Wewe tena kama Mpemba akakutuma mwambie ameshindwa, mimi sikutaki wewe, endelea na maisha yako.
Sasa mimi nitaishi vipi? Naomba unisamehe, mimi nakupenda.
Yaani mimi nina nyodo tu unaachia hapa nje leo ndo kurudi tena ndani.
Nisamehe, zilikuwa ni hasira tu zile.
Ah, sila ndo kwa unaenda na Vilasta umalizane naye sasa hivi kashakupa mambo yake huko ndo unarudi huku, si ndio?
Nakuomba unisamehe Shaka, sitorudia tena.
Sikia. Mimi najitambua na najielewa. Sasa hivi mimi mzigo nimemwachia Mpemba mama. Lakini kama Mpemba amekutuma mwambie bwana Shaka Zulu ana maisha yake na ana mtu wake ambaye anampenda mama. Ushanielewa?
Lakini Shaka, si tuyamalize tu, kwani mimi nawe tumefanya mambo mangapi?
Mangapi tumefanya mimi na wewe? Mangapi tumefanya mimi na wewe? Tumejenga gorofa hapa. Si kila siku nangatwa na mbu humu ndani. Sikia, nimeshakwambia mama sitaki mke wa mtu niache. Sasa Mpemba ndo tabia gani hizo? Wewe unajibadilishaje mwanamke bwana? Ah, mimi ningekubali basi ndo amekuja kuomba msamaha ningekuingiza huku ndani ningetoa kitu gani? Ningekufanya kitu gani? Si ningekutafuna mimi wewe.
Kwanza mke wangu eti unamjua nje ndani. Maumivu haya. Cha pili, mie ungenitafuna ungejua kani mie. Huwa mtukana Mpemba, si ndio? Jogoo shahidi alia. Nitachokufanya kama sifanyi tena. Ushajua Lunya anafanyaje? Mpemba mimi sitaki dharau. Nakwambia hapo. Hili ni onyo la mwisho.
Unamtisha nani? Unafikiri unanitisha sasa hivi Mpemba? Tena sasa hivi nimevurugwa hatari. Tena na mimi kwa kukomoa hata ule mdogo wako mimi naweza nikapita naye vile vile.
Upite na mdogo wangu.
Ah, kweli wewe unaniletea midharau. Bangladesh shabashi wewe. Uzi mmoja nyama weye. Na hapa huyu kajifanya jeuri, nishamalizana naye, naenda kwa yule mwingine kivuruge kunjaribu. Yule mwingine amefanikiwa. Ngoja tujaribu na huyu.
Wewe vipi? Mbona uko chini hapo? Nini shida?
Baby, bora hata ulivyofika, nimeteuka mguu unaniuma.
Tatizo nao umezidi kuhangaika sana. Hasa huko mabondeni uko unatafuta nini? Unahatarisha maisha yako.
Sasa baby, kweli unanifokia, unaniona nipo kwenye hali bado unibembeleze kweli? Sasa nisipodeka kwako nitaleka kwa nani?
Basi bwana, mimi niko nakutania. Kwani hujanizoea matani yangu yale eh? Usipodeka wangu mimi unadeka kwa nani? Mimi ndo lazizi wako, habiti wako eh? Na kuachaje mimi hapa?
Alafu baby, ya matani yako nitalia, unajua nitakuwa sikupi, nitakunyima.
Bwana usinifanyie hivyo bwana. Sasa usiponipa mimi nitakuwa mgeni wa nani? Unajua nitakuja nijinyonge kwa ajili yako. Hebu njoo tuondoke bwana. Njoo nikukokote hapa.
Ah, mimi sitaki bana, nataka unibebe.
Nikubebe?
Ndio.
Mapenzi haya jamani nye. Usijilegeze sasa, jishikilie. Nenda nyumbani na leo naam.
Wakuu, mbona umeniita kwenye chumba cha giza pasipo idhini yangu?
Punyeto, tumekuita hapa kwa sababu kuna matatizo yanatokea, na wewe hapo ndio msaada pekee.
Matatizo gani? Mbona nashindwa kukuelewa hapo? Ningali bado kifungo changu sijakimaliza.
Punyeto kaka, naomba msaada wako Punyeto. Punyeto upo wapi Punyeto?
Ha? Shaka. Kamfanya nani amesababisha matatizo yote haya?
Aliyefanya hivyo ni Mpemba.
Kwa mimi nitafanyaje sasa?
Sihitaji maswali mengi, nyosha mkono.
Yaani wewe mpenzi wangu ndio mzito. Udadadeki, hebu shuka kwanza, shuka hapa. Pumzika hapo kwanza. Udadadeki. Hivi nako kamwili, uzito huu umetolea wapi wewe?
Sasa mimi nina uzito gani jamani? Na mwili wangu unaniambia mzito. Ningekuwa kama wewe, ningekuwa.
Hebu tuachane kwanza na hayo. Mimi ngoja nikachukua maji ya kunywa humo ndani maana nasikia kiu, sio kwa uzito huu. Alafu niangalie na chochote kitu cha nikuletea hapa. Alafu napunga punga upepo.
Na
Yaani analalamika tafikiri kabeba jenereta. Kumbe kabeba Mpemba tu na hajui. Angekuwa anajua huyu na rasta zake ngeng'ata nywele hizi. Na hapa sijanywa mchuzi ya pweza, sijanywa samaki wale golden fish. Anasema wote Mpemba nani sijui nini nani. Hujui umebeba chombo Mpemba. Siku ukijua utadhirai. Hangaika tu uko ndani, nipo hapa na bado. Mbona naanza kusikia vinyweleo vya nchechemea. Anakuja nini? Ngoja nirudie umbile langu la kidawa mie.
Baby natamani nifungwe moyo uone vilivyo ndani. Haya haya, hapa mpenzi wangu, maji kwanza kunywa. Mashallah. Ah, Mungu anipe nini mimi? Sasa sikia mpenzi wangu, humu ndani nimeenda nimekuta ndani pangu pakavu, hakuna hata chochote kitu. Mimi nataka nikuache hapa nikafanye mazingira ya kutafuta chochote kitu tuje tule.
Na ufanye mwenzangu, tokea asubuhi sijala, ndio kwanza unanipa maji.
Sawa, najua.
Alafu nitafutie na dawa kuchua.
Usijali wewe, cha kufanya hapa kapumzike ndani, mimi nikabangaize huko sawa?
Haya.
Bye.
Bye.
Wewe utaniua.
Wewe Punyeto. Punyeto. Wewe. Mbona umelala hapo nje alafu mlango umefungwa? Kwani Shaka yuko wapi?
Mnafiki mkubwa wewe. Unajifanya kumuulizia Shaka ingali kakako ndio sababu ya matatizo yote haya.
Kwani amemfanya nini Shaka kakaangu?
Basi niambie nijue. Sasa unavoniweka hivi njia panda, mimi nashindwa kukuelewa.
Wachawi wakubwa nyinyi. Kakako Mpemba ndo sababu ya yote haya. Kamchukua Shaka kimazingara, kamweka mlangoni. Sasa basi, mmeanzisha vita, mimi nitaimaliza. Wapumbavu wakubwa nyinyi.
Sawa Punyeto, sikatai. Kakangu ndo mwenye matatizo, maana kila analolifanya ni yeye. Wewe umejuaje kama yeye ndo amemchukua Shaka amemweka nyuma ya mlango?
Unahitaji kujua nimejuaje kwamba kakako kamchukua Shaka?
Ndiyo nahitaji kujua na ndo maana niko hapa.
Sawa mpenzi wangu Ashura. Ashura. Ama tifa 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 Dangote. Ashura, mimi sio mgomvi wako. Mimi na ugomvi na kaka yako. Tena mwambie hii vita aliyoanzisha hatoizima kwa maji, hii vita itazimwa kwa moto.
Punyeto, kumbe na yeye ni mchawi. Na ndo maana ukajua kakangu amemchukua Shaka.
Bado hujasema, yani mpaka useme. Mwambie kaka yako amwachie Shaka, bila hivyo atajua nyekundu inasimama kwa ua au kwa dayo tu.
Sasa anjifanya jeuri huyu. Kazi anayo. Ngoja nimuoneshe.
Afadhali kwanza nimekuona blaza. Ujue mwanaume mwenzangu. Afu isitoshe mimi kimazingira mpaka sasa hivi nishafeli. Uko nyumbani potoka kuna kidemu. Asa tokea asubuhi akijala mwanangu. Afu mimi siwezi kuomba hela wewe mwanaume mwenzangu.
Naona una maneno mengi. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Sasa bro, ungesikiza kwanza niongee. Sikia. Mimi kuna simu hii hapa naichinja kidogoli hichi. Na kiuza. Mimi nataka 3000 tu, sitaki hela nyingi kwako yani. Kila mtu afanye mambo yako, mimi nikutolee line. Kiume tu yani tunasaidiana.
Oh, hiyo simu ni shilingi 3000 kweli?
Oh, mimi nataka 3000 tu hapa.
Okay, basi sio shida. Toa hizo line.
Ah, mimi line natoa. Hiyo ndo wanaume mwanangu, eh? Unajua tena yani hujataka longolongo wala nini.
Washtuka nini? Waona dudu au? Wewe wakuniibia simu yangu, nimekusamehe halafu wayuza tena. Hivi wanitafuta nini wewe Bob Marley?
Sasa Mpemba duta limetokea wapi Mpemba? Mimi sikupanga kuuza simu yako. Hii zote njaa. Pale mtaani kuna kademu nyumbani akajaa tokea asubuhi. Mimi nikaona nifanye mazingira niuze hii simu ili kale kasije kufa na njaa. Mimi nisamee tu Mpemba, sikuwa na nia hiyo.
Wewe umekuwa UN wewe, wasaidia watu siku hizi eh? Hivi we Bob Marley unanitafuta nini weye? Yaani wewe unanitia hasira, utafanya nikutoe makalio weye. Watu ukienda wakuita, ukirudi wakuita. Lakini ukizungumzia swala la mademu hilo kama lina kitu. Mimi bwana tangia nilipokuja Dar, kama mjua Mpemba mwenzangu yule, ye yuko na mke kila siku wanilingishia lingishia, na mimi nataka unitafutie demu. Waonaje?
Mpemba bwana, unajua mimi nishakuelewa. Wewe utakao unyoosha maelezo tu. Hivi Mpemba, umri kama huo kweli unataka uniambia wewe hauna demu kabisa yani? Changamka hapa mjini, usio kama yule Fido yule mpishi yule, ajui kutongoza maskini Mungu domo zege. Natia huruma wewe.
Ushaelewa bwana weye, jiongeze bwana, kuwa kantu nzima. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Wajua una deni langu la simu. Hapo tufanye iwe bila bila. Ogopa.
Sawa Mpemba, mimi nishakuelewa. Sasa mimi nataka uniambie huyo demu ambaye anakusumbua anakaa wapi?
Sasa leo Bob Marley, katika vitu ulivyoviongea vikanikuna leo. Wanasema utamu wa maneno kutazamana. Kuna mtoto mmoja anakaa pale maeneo ya mitaa nyuma.
Wapi hapo?
Hapo nyuma. Kana kijishepu fulani hivi. Mimi mwenzio ndo nimekufa pale.
Aha, nishamsoma huyo demu unamuongelea. Si anakaa pale kwa kina Kevin mkata viuno kwa nyuma pale. Nishakupata. Hiyo limeisha. Hapa tutoke twende. Sasa hivi hapa.
Twende sawa kanionyeshe.
Sasa nikuoneshe mtoto mwenyewe. Yule pale mtoto mwenyewe. Yule pale ndio nilikwambia tulia sasa.
Tu sasa kuwa mpole, kuwa mpole. Mimi yule mbona namjua?
Wewe
Asa Mpemba naona kama unataka unianze kunipanda kichwa ujue. Mimi nitakususia niondoke. Wewe tayari ushakuwa domo zege, kuwa mpole. Mimi nikupe tips ukatongoze upate demu. Ukileta longolongo mimi naondoka na kuacha.
Bob Marley, mimi nakuamini hivyo. Wejipakunyilie manyama, jitie kwamba ndo wajua kuzoza wewe, afu mwisho wa siku nitoe chambo. Sitoweza kukuelewa mimi.
Ukifika pale, cha kwanza jiamini, mwangalie usoni, yule lazima atapoteza confidence. Alafu hiyo sura yako ya Kipemba hiyo itoe, weka sura ya Dar es Salaam. Weka swags nyingi, maneno mengi matamu ya kumshawishi. Cha mwisho, hayo macho lazima uyalegeze. Unalegeza fulani unamwangalia jicho fulani hivi la mahaba, si unajua tena. Mtoto achomoi hapo.
Mkongwe kweli yule mtoto mimi nantaka, lakini nitafanya vyote kwenye kulegeza macho hapo umenkosa. Nilegeze jicho liende wapi? Liende wapi? Hebu acha mambo yako ya ajabu wewe. Nipe vitu ambavyo vilivyoeleweka. Maswala ya kulegeza macho nyama wewe utakao nipoteze.
Sasa Mpemba ukijitia kiburi, yule demu utakuwa umpati. Na mimi nitaondoka, nitakuacha, nitakususia imishe yako.
Ha basi mimi niko tayari kufanya kama unavyotaka.
Hapo sadakta. Sasa hapo nenda kamanda. Kamaliza. Yaani nilivyokuambia usiache hata kimoja.
Sawa.
Weka uwe na kukubali.
Sawa. Sasa hivi mrembo.
Poa kaka, nikusaidie nini?
Mimi nimekuja tufahamiane mrembo, kwani kuna ubaya?
He? We kaka vipi hayo macho na madegedege ama tete kuwanga?
Kumbe umeiona hivyo. Mimi nikajua Bob Marley kanielekeza vibaya. Ona mpaka mtoto mwenyewe aingia kwenye leli.
We kaka umetumwa eh? Maana nakuona toka ulivyokuja hapo unanibedulia bedulia macho hata sikuelewi mara reli mara nini. Naomba uondoke.
Mimi nende wapi wakati mimi nikufuata wewe hapa? Mi rasi kanambia vizuri kwamba nkija hapa nikikubedulia macho mtoto utaingia kwenye nanga. Mi moyo ndo hivyo nishakulavuzi. Usimfanyie hivyo bana.
Hivi unajisikia kweli unachokiongea wewe? Muda wote kunilembulia lembulia macho ndio ulikuwa unanitongoza eh.
Ehe, mi ndo nishamaliza hivyo. Kama kitabu niko the end. Kwa hiyo mi nataka jibu langu.
Kwa hiyo ndio unataka jibu lako eh?
Ehe, mi nataka jibu langu hivyo. Kama meli ndo ishaegesha nanga, sijiwezi, sijiwezi.
Haya, sogea nikupe jibu lako.
Acha bwana.
Sogea basi na wewe. Ah, fumba macho. Fumba tena. Hivi unaona kweli?
Sioni. Hi! Mama!